Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Kwa majina naitwa Mzee wa Rupo. Angalia Sanga TV, endelea kusubscribe ndani ya Sanga TV. Mimi naangalia Sanga TV, endelea kunicheki mimi nikiwa ndani ya Sanga.
Kwa moja katika kikosi cha Simba cha msimu uliopita na msimu huu, naona kabisa hakutokuwa na mabadiliko makubwa. Naona kabisa golini akiendelea kukaa Ali Salim, naona namba 2 anaendelea kukaa Shomari Kapombe, namba 3 anakaa Shabalala, 4 na 5 anaweza akakaa Inonga na beki mpya MVP wa ligi ya Kameruni ambaye namuongelea Chimaloni. Katikati viungo wawili wa kabaji ataendelea kukaa Mzamiru, anaweza akaendelea kukaa Kanuti. Pale katika wale watu watatu wa Simba ambao wanakaa katika kiungo cha kushambulia, I mean anakaaga Chama, anakaa Ntiba, anakaa Kibu Denis. Chama anaweza akakosekana leo kwa 100% kwa sababu anatumikia bado adhabu ya mechi zake tatu, ambako mechi mbili azitumikia msimu uliopita, mechi moja anaweza kaimalizia leo. Kwa hiyo kwa upande wa Chama, mwalimu anaweza akamweka yote, anaweza akamwanzisha Luis Jose Miquissone au akamwanzisha Onana, kipenzi kipya cha wanasimba. Mbele kama kawaida anaweza akasimama striker wao Jean Othos Baleke. Kwa mfumo huu ambao Robertinho anapenda kuutumia, mwalimu Robertinho ni muumini wa kupishana katika mpira, haamini kujilinda kuanzia nyuma. Mwalimu Robertinho anaanza kujilinda kuanzia juu, ndio maana katika mfumo wake anapenda sana kumtumia Kibu Denis. Kibu Denis ndio miongoni mwa striker ambao wanaongoza kukaba kuanzia juu. Yaani mwalimu Robertinho hapendi timu pinzani ianzishe mashambulizi katika eneo lake, anawaruhusu sana timu pinzani waweze kufanya counter attack. Hicho kinamsaidia yeye kuto kuwapa ufri wapinzani kwenye kuanzisha mashambulizi yake. Kwa hiyo endapo mpinzani anakuwa anaanzisha mashambulizi katika eneo lake, anasababishiwa kufanya errors nyingi. Zile errors ndio zinakuta zinakuadhibu. Angalia mbele kuna Jean Othos Baleke, Onana au Miquissone, kuna Ntibazokiza, kuna Kibu Denis. Hao watu wote silaha yao ni kufunga. Hao watu wote wanapoona goli, wanapopata nafasi ni rahisi kufunga. Kwa hiyo mwalimu Robertinho hawezi kuhama katika mfumo, ndio mfumo ambao anaweza kaingia nao leo. Tukija kwa mwalimu wa Singida United Pijimu, yeye ni muumini sana wa mfumo wa 442. Sitaki kuamini kama naye kutakuwa kuna mabadiliko makubwa sana katika kikosi chake. Tazama ingizo jipya la wachezaji wapya ambao wameingia ndani ya Singida Big Fountain. Namuona kabisa golini atakaa Beno Kakolanya, namba 2 atakaa beki namba 3 ambaye anakuja kwa spidi sana katika nchi yetu, namuongelea Yahya Mbegu. Namba 3 atakaa Yahya Mbegu.